Wanaugua madonda ya tumbo, wawe wazee, wawe vijana, hata watoto wachanga. Unajua hata mtoto ambaye ni mchanga ana uwezo wa kuugua vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo kuna vya aina mbili. Vidonda vya tumbo kuna vile vinavyokusababisha ule mara kwa mara, yani we mara kwa mara unasikia njaa na usipokula unajisikia vibaya sana. Lakini kuna yale yanayokunyima kula. Yaani kuna vidonda vingine vinakunyima wewe kula, huna hamu ya kula hata kidogo, na ukila unasikia unaumia mno. Sasa leo sitazungumzia sana kwamba ugonjwa wa tumbo na madonda ya tumbo yana dalili gani au shida ni nini, ila tu nitakupeleka moja kwa moja jinsi ya kufanya ule nini au ujiepushe na nini ili angalau yakusikutese sana. Cha kwanza kabisa, ratiba ya kula, zingatia muda wa kula kwanza. Yaani ukiwa na madonda ya tumbo, zingatia muda wa kula. Kifungua kinywa, unatakiwa upate kifungua kinywa asubuhi saa 12 mpaka saa 2 asubuhi. Yaani kuanzia ule muda wa saa 12 asubuhi kufika saa 2 asubuhi, ule muda inabidi upate kifungua kinywa. Yaani usipite huo muda wewe kabla hujatia chochote mdomoni. Na utakachokitumia sasa, usitumie chai yenye mchaichai. Chai yenye mchaichai ni nzuri sana, inatibu UTI, lakini kwa habari ya madonda ya tumbo inayachochea. Usitumie chai yenye tangawizi na usitumie chai yenye asali. Kwa hiyo basi tumia chochote kile unachoweza kutumia, lakini usiweke hivyo vitu nilivyokuambia kama endapo ukiwa una madonda ya tumbo. Muda ni saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Ikifika saa 6 mchana mpaka saa 8 hakikisha umekula. Yaani saa 6 mchana mpaka saa 8 inatakiwa huo umekula. Usifikishe saa 9 saa 10 kabla hujala kama wewe una madonda ya tumbo. Lakini pia mlo wa usiku, kula saa 12:30 jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Usipite masaa hayo hujala. Pika mapema au mpikie mmeo mapema au mgeni aliye ndani ya malango yako mapema iwezekanavyo, ale saa 12:30 jioni, mwisho ni saa 2 kamili usiku. Baada ya hapo unakuwa umemcheleweshea chakula. Hakikisha ukisha kula mlo wa jioni yapite masaa 2 mpaka 3 ndipo uende kulala. Usile tu muda huo huo na kwenda kulala, kwa sababu kilichoathirika tumboni mwako ni utumbo. Kwa hiyo kile chakula ulichokila kinakuwa hakijameng'enywa vizuri. Kwa hiyo basi utakapoenda kulala unashawishi tumbo lako liendelee kuuma. Vizuri tu ukae masaa 2 3 ndipo uende kulala toka ulipokula chakula hicho cha jioni. Na inatakiwa ujiepushe sana kula vyakula vya majimaji au vimiminika wakati wa usiku. Hii nilishawafundisha toka zamani kwamba vyakula vya vimiminika au majimaji si vizuri sana, si vizuri sana, kwa sababu kwanza vitakuharibia usingizi, maana itakubidi huo unakaa unaamka mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kupata haja ndogo. Si vizuri sana vyakula vyenye majimaji kuvila usiku. Utakapolala tumia mto ili kichwa chako kiinuke. Usipende kulala kwenye kitanda ambacho kiko flat bila mto. Mto una maana yake sana. Yaani mto, kitendo cha kichwa chako kunyanyuka kama sentimita 15 mpaka 25 kitakuwa kinakusababisha wewe chakula chako kikae vizuri tumboni, na pengine kinakusababishia usipate kiungulia au kupaliwa. Tahadhari ya pili, chukua tahadhari katika kutumia vitu kama vile soda. Usitumie soda ukiwa una vidonda vya tumbo. Usitumie juisi za kopo, badala yake tumia juisi za kujitengenezea mwenyewe. Watu wengi sana wanaelewa kwamba ukiwa na vidonda vya tumbo ukanywa maziwa unapata unafuu, lakini maziwa yamekatazwa. Usinywe maziwa ukiwa una vidonda vya tumbo. Maziwa yanasababisha ile ngozi iliyochubuka tumboni isiweze kupona vizuri. Jiepushe na maziwa, jiepushe na juisi hizo za viwandani, badala yake tengeneza ya kwako we mwenyewe. Lakini juisi utakayoitengeneza isiwe na parachichi ndani yake.
Parachichi ni baya kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Usinywe Malta, kuna vinywaji vinaitwa Malta, aina zote zile usinywe. Lakini pia usinywe kinywaji kimoja kinaitwa Energy, ni marufuku sana kunywa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Lakini usitumie barafu au ice cream, usitumie ukiwa na madonda ya tumbo. Hivi vitu vyote vitakushawishi madonda yako yaendelee, lakini vitakuletea maumivu makali endapo utavitumia. Kwenye upande wa angalizo jingine, mafuta mengi hayaruhusiwi kwa mtu mwenye madonda ya tumbo. Viungo vya aina mbalimbali na vikolezo na nyanya nyingi haviruhusiwi kwa mtu mwenye madonda ya tumbo. Tumia tu vyakula vyenye mchemsho na havina mafuta mengi. Jiepushe na chumvi nyingi na sukari nyingi. Hii itakusaidia kutibu, lakini pia itakusaidia na magonjwa mengine kama vile kisukari pamoja na ugonjwa wa presha. Usitumie kahawa. Usitumie kahawa ukiwa na madonda ya tumbo. Lakini pia vyakula vya kukaanga nimeshasema jiepushe navyo, penda kuchemsha. Tahadhari pia ni kwa baadhi ya matunda. Baadhi ya matunda nitakayoyataja hapa yaepuke. Parachichi ni la kwanza, usile ukiwa na madonda ya tumbo. Usile ndizi mbivu ukiwa una madonda ya tumbo. Usile matunda machachu jamii ya machungwa na limao, usile ukiwa una vidonda vya tumbo. Lakini pia usile kikolezo cha ladha ya chakula kijulikanacho kama pilipili, jiepushe sana. Baadhi ya dawa za maumivu jiepushe nazo ukiwa una madonda ya tumbo. Dawa ya kwanza inaitwa diclofenac. Usinywe dawa inaitwa diclofenac ukiwa una madonda ya tumbo. Hizo zote nazozitaja ni dawa za kutibu maumivu. Kwa hiyo basi jiepushe na hiyo diclofenac, jiepushe na Brufen, jiepushe na Diclopa pamoja na aspirin. Hizo dawa jiepushe nazo, badala yake ukisikia maumivu kunywa Panadol peke yake. Epuka kula vyakula vyote vinavyokuletea usumbufu tumboni. Epuka vyakula vyote vile ambavyo vinaweza vikakuletea usumbufu tumboni. Kuna wengine wanakula makande, makande yana maganda maganda yale yakienda kule tumboni yanakukwangua. Kwa hiyo ukiona kwamba makande yatakuletea shida, pia na yenyewe jiepushe nayo. Ni vizuri sana uache mchaichai, tangawizi, asali na dagaa ukiwa una vidonda vya tumbo. Jiepushe pipi, jojo na biskuti ukiwa una vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vizuri sana ukiwa una madonda ya tumbo na ukaenda hospitalini ukagundulika una vidonda vya tumbo, hudhuria hospitalini wakupe mlo kamili unaoweza kutumia. Lakini mimi hapa nimeisha kudokeza vyakula vya kujiepusha, na Mungu akubariki sana.